Karibu kwa mara nyingine tena mpenda mtazamaji wa habari za michezo na burudani, na sasa tunakwenda kuangazia michezo ya kafu, yani kimaanisha klabu bingwa barani Afrika. Klabu ya Yanga chini ya kocha Miguel Gamondi ina kibarua cha kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye anga la kimataifa. Ni katika ligi ya mabingwa Afrika, Yanga itakuwa na kazi ya kupeperusha bendera ya Tanzania. Katika hatua ya awali, Yanga inatarajiwa kumenyana na Association Sportive Ali Sabin ya Djibouti ambayo haipo kinyonge uwanjani. Wapinzani wa Yanga ni klabu kutoka Djibouti inashiriki kwenye ligi kuu ya Djibouti Premier League. Klabu ya AC Sabil imeanzishwa mwaka 1991, inakamilisha uwanja wa El Hadij Hassani Gabon Apitium. Uwanja wa pinzani wa Yanga wa kimataifa una uwezo wa kuingiza mashabiki 20,000. Asasi wamefanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi ndani Djibouti Premier League mara saba na Djibouti Cup mara tatu na ndiyo klabu inayofanikiwa zaidi nchini humo. Yanga ina kazi ya kupata ushindi kwenye mchezo huo unaotajwa kuwa na ushindani mkubwa. Nilikuletea habari za michezo na burudani. Jina langu ni Augustine Andrew Jacob. Kikubwa subscribe, share ili kuwa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo na burudani kitaifa na kimataifa.